Hatimaye mwili wa mzee Abel Okimaru Iraru aliaga dunia na kusalia chumba cha wafu kwa miaka 20 kufuatia mzozo wa ardhi uliokikumba shamba lake. Amezikwa Alhamisi hii katika kijiji cha Sango, wadi ya Milima, eneo bunge la Tongaren, saa chache tu baada ya mwili huo kuondolewa chumba cha wafu cha hospitali ya wilaya ya Webuye. Alifika kwenye boma hilo mwanahabari wetu Agri Otindo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ibada ya mazishi imeandaliwa na kanisa la Kianglikana eneo la Mkuyuni, huku familia ikisikitikia hali waliopitia tangu mzee huyo alipoaga dunia mwaka 2006.
Yatupasa tufuate maandiko, na ndiposa unaona tunaelezwa sasa hapa nyuma ya kwamba siku tutakapopumzika, kwa wale ambao walikuwa wametegemea mioyo yao wakaweka kwa Bwana, na hawatakufa tu, bali watapumzika.
Na imekuwa muda mrefu, imekuwa vita vikuu tangu mwaka wa 80 mpaka wakati huu. Kwa hakika tumeathirika pakubwa, tumeteseka pakubwa, lakini nataka kushukuru Mungu kuchukua nafasi ya kipekee kuona ya kwamba mwili wake siku hii ya leo tarehe 11 mwezi wa 7 2024 kuona ya kwamba mwili wake umelazwa katika ardhi yake.
Wanawe marehemu mzee Okimaru anasema hafla rasmi inatarajiwa kuandaliwa siku chache zijazo.
Hii ni ya maziko yake, lakini kuna ibada maalum ya itakuja baadaye, ibada nyingine yake inaitwa anniversary. Hiyo ibada itakuja baadaye,
Baba yetu alikuwa mtu mwaminifu sana, ni mtu mkarimu, ni mtu mpenda watu, mtu alikuwa amelea watu katika hii shamba, watu tofauti. Hakuwa na ubaguzi, hakuwa na uchoyo, hakuwa na ubaguzi.
Jinsi baba mwenyewe alisema, iwe hata miaka 100 atazikwa kwa shamba lake, na hii imedhihirisha wazi siku hii ya leo, pamoja na community wameona ya kwamba baba anazikwa kwa shamba lake.
Hata ingawa ni desturi ya Kiafrika kutazama mwili wa marehemu, wakazi hawakuruhusiwa kutazama mwili wa mzee huyo ambaye amekuwa makafani tangu mwaka 2006.
kwa sababu mwili huo ni mfupa, kwa hivyo ni mfupa tupu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hakuna haja watazama huo mwili, lakini najua ya kwamba hiyo mwili ambayo uko ndani ni wa baba, na zaidi najua ya kwamba ni mifupa tu.
Nikiwa wadi ya Milima eneo bunge la Tongaren kaunti ya Bungoma, Otindo Agri, West TV.